Eneo la Kibonde Mzungu ni miongoni mwa maeneo maarufu visiwani Zanzibar ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakilalamikiwa na wananchi kutokana na usumbufu wanaopata hasa katika kipindi cha mvua ambapo barabara hiyo hujaa maji na kupitika kwa tabu. Hapa ni katika uzinduzi wa daraja la Kibonde Mzungu ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein anaitaka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kuangalia namna bora ya kuondoa msongamano wa magari barabarani unaosababishwa na ongezeko la idadi ya magari nchini.
Hebu fikirieni, mtuletee jibu serikalini. Tukitaka kujenga barabara hiyo kupita juu kwa juu inagharimu kiasi gani? Ipitie wapi? Tuanze lini? Lakini mvua ya Ijumaa inafuliwa Alhamisi. Kwa hivyo kazi hiyo nimeagiza, na mimi natumaini si muda mrefu wataleta majibu, maana napata shida pahala gani barabara hiyo ipitisha.
Aidha, Dr. Shein ameitaka Idara ya Ujenzi na Usimamizi wa Barabara UUB kuendelea kumaliza ujenzi wa barabara hiyo kuanzia lilipoishia daraja hilo hadi njia ya Koani kutokana na kuwa na uwezo wa kufanya hivyo ili kuepusha kutumia gharama zaidi kwa kutumia wakandarasi wa kampuni nyingine.
Basi tena kutoa tenda kwa mambo ambayo je tunayaweza. Pale ambapo tutatanzwa na muda na uwezo, tutatoa tenda watusaidie wengine. Ni katika hali ya kawaida hatuwezi kugharamika kununua vifaa vya bilioni 14 alafu mkaendelea kutoa tenda.
Mradi huu mpaka sasa umegharimu jumla ya shilingi bilioni 4,319,892,911. Fedha zote hizo zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mfuko Mkuu wa Hazina ulio chini ya Wizara ya Fedha na Mipango.